Mara nyingi chama legelege huzaa serikali legelege. Chama chetu, Chama cha Mapinduzi, wakati tunaingia madarakani tulikubaliana kwa pamoja kama viongozi wa kata kwamba kazi ya kwanza ni kuhakikisha wenyeviti wetu wa serikali za mitaa wanakaa kwenye majengo yao, kwamba ni lazima wajenge majengo yao, waepukane na mambo ya kupanga. Mpaka nasimama hapa, ninayo furaha ya kuambia kwamba mpaka tunafikia hatua hii ya kufungua, ya kuwekea jiwe la msingi hapa, hii ni ofisi ya tano kujengwa ndani ya kipindi cha miaka 3. Tumefanya hivi mtaa wa Mpakani, bado hatujafungua, halijawekwa jiwe la msingi, lakini tumefanya hivi Makuka na Kichemuchemu nalo bado hatujaweka jiwe la msingi, lakini vile vile Jeshi la Wokovu bado hatujaweka jiwe la msingi. Mashariki Mbagala Kuu nalo bado hatujaweka jiwe la msingi. Kwa hiyo ningetegemea kwamba baada ya kumwona mwenzenu ameweka jiwe la msingi kwenye ofisi yake, basi na wenye viti wanaofuata basi wafanye shughuli hiyo.
Ni afisa mtendaji wa Mbagala Kuu Mashariki, ila kwa leo na mkaimu afisa mtendaji wa kata. Kwa hiyo naomba niseme machache ambayo ameniagiza. Cha kwanza, anashukuru sana kwa kualikwa hapa na anatoa pongezi, tena pongezi nzito kwa wana Mbagala Kuu Kaskazini. Hongera sana kwa mwenyekiti pamoja na mtendaji, kamati yenu ya maendeleo ya mtaa, wajumbe wenu pamoja na wananchi wenu na wadau kwa pamoja. Kwa kweli kufikia hatua hii sio kitu kidogo. Hata mimi pale kwangu ninakaa ujenzi kama haka pamoja, sio ofisi kama hili, maana hili ni hekalu. Kwa hiyo hongereni sana Mbagala Kuu Kaskazini. Naomba nisichukue sana muda wenu, lakini naomba pia nichukue nafasi hii kumkaribisha mheshimiwa diwani wetu.
Sikia kiasi kilichosomwa kutoka kwenye halmashauri ya manispaa ya Temeke, zimeletwa pesa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza imeletwa milioni 3 na awamu ya pili pia imeletwa milioni 3. Na tutamuomba tena mkurugenzi aje atusaidie tena kumalizia kwenye maeneo mengine. Na kwingine kote huko, ninaamini kabisa mkurugenzi wetu wa halmashauri ya manispaa ya Temeke ni msikivu, atafanya. Kwa niombe mtendaji wa mtaa pamoja na mwenyekiti wako tuwaandikie pia, tumwambie mkurugenzi kwamba tumefanya moja mbili, tutapiga picha, tutamwekea kwenye taarifa na ninaamini atatusaidia kwenye eneo lililobaki. Hivyo basi niwaombe sisi wadau pamoja na viongozi basi tuwashike mkono wenzetu hawa. Kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu tunaendelea kushikana mikono, kupeana support, na mimi ninalo jukumu sasa la kusaidia. Inawezekana leo ninaweza nikasaidia kilo 1 ya misumari, kesho nikasaidia kilo 2, na sehemu nyingine nisisaidie kabisa. Lakini mimi nasaidia kuunga mkono jitihada zinazofanywa na wadau wa maendeleo wakiwemo wananchi tulioko hapa. Kwa hiyo mwenyekiti, labda mimi niombe nianze, na kwenye maeneo mengine pia tutakuja kusaidiana na mwenyekiti wa kata pamoja na viongozi wengine walioko hapa pamoja na wadau wengine. Na kuna mdau mwingine sitaki kumtaja hapa, alisaidia kwa kiasi kikubwa. Nadhani huko tunakoelekea lazima tumtambue ili watu wajue. Na mimi niwaombe wadau kama hawa tuwape heshima zao na tuwape nafasi. Ukweli ni kwamba watu wa kusaidia jitihada za maendeleo kwenye mitaa yetu wapo. Tunachotakiwa ni kutambua jitihada zao na kuwaambia kipi ambacho kinatakiwa kufanyika.
Kwenye hili nimejifunza mengi sana. Niwasihi ndugu zangu, mtambue pia maendeleo ya mtaa wetu yanaletwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo hili ni jukumu letu. Mimi nianze, mwenyekiti, pamoja na mambo mengine, ile ofisi yako, kwa sababu sisi tuko wengi, mimi nitaweka gypsum kwenye ofisi yako. Kwa hiyo wadau wengine watakuja, wengine wataweka kwenye ofisi ya mtendaji, wengine wataweka kwenye ofisi ya wananchi, kwenye chumba cha mikutano na maeneo mengine. Kwa hiyo mimi nimeona nimpendelee mwenyekiti wangu kwa sababu yeye ameanza hili na ameonyesha njia. Niwakumbushe wananchi wenzangu wa kata ya Mbagala Kuu kwamba mwaka 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe wote tuhamasike, tujitokeze, tujiandikishe na tuhakiki majina yetu kama yako kwenye daftari la mpiga kura. Lakini pia muda ukifika tujitokeze kuchukua fomu, tuombe nafasi hizi za uongozi. Lakini vile vile muda ukifika ni vyema tujitokeze kupiga kura, tuchague viongozi wanaotokana na sisi. Sifa zitabandikwa na hakuna anayezuiwa kuchukua fomu. Sifa mojawapo niwakumbushe ni kuwa mkazi wa mtaa husika. Kama wewe unakaa mashariki, nenda ukaombe ukachukue fomu mashariki. Kama unakaa magharibi, basi ukachukue magharibi, na kama unakaa kaskazini pia fanya hivyo.
Ismail A. Mlaponi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Mbagala Kuu Kaskazini. Nashukuru sana. Baada tu nilivyoingia madarakani 2019 ilikuwa hatuna ofisi ya serikali ya mtaa, lakini nilivyoingia tu madarakani nashukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea mradi wa DMDP ambao makazi holela. Kwa huyu mwananchi aliyokuwa mmiliki wa eneo hili alilipwa stahiki zake zote, kilibakia kipande kilichobakia ndicho, baada ya kuona kipande hiki kilibakia, tukaanzisha harambee, wananchi wakaniunga mkono, tukaanza ujenzi huu wa ofisi wa serikali ya mtaa 2021. Baada tu ya kuanza ujenzi huu, wadau mbalimbali na wananchi, nishukuru pia halmashauri ya manispaa ya Temeke wametuunga mkono chini ya mkurugenzi kutusapoti mpaka tumesikia hatua hii ya jengo hili unaloliona. Nimeshirikiana mimi pamoja na kamati yangu ya maendeleo ya mtaa pamoja na mtendaji wangu wa mtaa pia na wajumbe wangu wa mashina. Kwa umoja wetu tumeshirikiana mpaka tumefikia hatua hii. Ndugu mwandishi wa habari, leo
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.